Watu wa Mungu, imetupasa kuwa hodari, kuwa hodari katika wokovu wetu, kwa sababu adui shetani kila siku anatafuta inga hata mtu mmoja ili amuangushe. Kutumia mashawishi mengi yadhaniwayo ni kawaida, naye ana kusudi moja, kuondoa uhodari wetu. Imekupasa kuwa makini kila siku kwa wokovu wako, ili kwamba adui shetani asiweze kukuangusha. Maombi ni silaha, maombi ni silaha. Kwa hivyo usidanganywe, kwenye maombi upo ushindi. Tazama, Bwana Yesu alikesha na kuomba wakati mwingi. Itakuweje kwetu sisi kama tusipoomba? Majaribu yako mlangoni, tukeshe na kuomba. Adui halali usiku kucha, tukeshe na kuomba. Tuombe kwa bidii, kina kaka, tuombe, tuombe ili tuwe hodari. Tuombe kwa bidii, akina mama, tuombe, tuombe ili tuwe hodari. Kadhalika kina baba nanyi vijana, tuombe, tuombe ili tuwe hodari. Basi watu wa Mungu, imetupasa kuwa hodari, kuwa hodari katika wokovu wetu, kwa sababu adui shetani kila siku anatafuta inga hata mtu mmoja ili amuangushe. Kutumia mashawishi mengi yadhaniwayo ni kawaida, naye ana kusudi moja, kuondoa uhodari wetu. Imekupasa kuwa makini kila siku kwa wokovu wako, ili kwamba adui shetani asiweze kukuangusha. Kadhalika neno la Mungu tulisome, tulitafakari, tulishike kwa imani, ili tusiwe kama watoto wa kuyumbishwa huku na kule, bali sana tumjue Mungu na kuishi kwa utakatifu. Hatuwezi kuwa hodari bila maombi, hatuwezi kuwa hodari pasipo kulijua neno. Basi watu wa Mungu, imetupasa kuwa hodari, kuwa hodari katika wokovu wetu, kwa sababu adui shetani kila siku anatafuta